Wanaomba, yani mechi ya maombi. Na tuliona haya maneno haya maombi yakizungumzwa muda mrefu. Na hao hao Yanga Afrika nyuma mwiko wanaomba Ibenge awasaidie, wanaomba kwa Mwenyezi Mungu wao, wameomba kwa miungu yote unajua wewe hapa duniani, wamefanya kila kile walichokihitaji. Kwa hiyo mimi mechi yao hainipi pressure, na niwaambie bado wako kwenye saba saba ya baada ya ndoa zinakuwa siku 7 na wao wana pointi 7. Kwa hiyo watabaki na 7 ya ndoa hiyo hiyo siku 7. Mwarabu mwingine anakuja hapo Benjamin Mkapa.
Wao wanasema wao ndo wanajifunza, yani wao ndo walimu wa mathematical, maana yake calculator yao imezidi kuwini mpaka dakika hii. Wanasubiria mechi ya Benjamin Mkapa. Kwa jinsi ya performance walioonyesha, kufuzu ni muhimu. Shabani, kauli yako Shabani, narudia tena, Young Africans bado nawaona au Young Africans wanabaki?
Kauli yangu iko pale pale. Kauli yangu iko pale pale. Jana kulikuwa kuna mechi ya maombi na tunguli. Maombi na tunguli, Mwenyezi Mungu jana akawasaidia. Kuna si ya maombi, wanaomba mpaka kuna vyombo vya habari. Ibenge ndugu yetu, familia yetu, yule tunamjua, tutafanya hivi, Ibenge unajua, maneno mengi, ndio mechi ya maombi hiyo. Ushaona Simba kafanya maombi hayo? Sijui Bravo ndugu zetu, sijui shangazi zetu, tumekaa nao pembeni. Bravo, ushakusikia hivyo? Simba walienda kule wakafanya mazoezi, wakacheza mpira, wakafanyikisha lile. Lakini mechi ya jana ya maombi ya saa 4 na tumeona maombi.
Tumeona chafu, tumeona
Lakini kila binadamu anamuomba Mungu. Kila binadamu anamuomba Mungu. Kuna mwingine naye ana pointi 8 kama yeye anakuja anataka pointi 1 aondoke. Sawa? Yes, ana saba, ana saba ile ya nani ya siku 7 za bi harusi, kwamba ukishaoa mtu unakaa 7, hiyo inaita 7 ile. Yes, ndio ana pointi 7, ndio ana 7. Kuna mtu ana 8 anataka sare tu pale apite. Kwa hiyo wao watabaki na 7 zao za bi harusi, lakini mtu aliyokuwa na 8 akipata sare anaenda au akishinda anaenda. Kwa hiyo wao bado hawajafuzu kwenda robo finali. Mimi neno langu lile lile. Siwatakii mema Yanga. Mimi kwa nini niseme uongo? Unajua mimi huwaga nazungumza ukweli. Mimi bwana, mimi sio mnafiki. Sawa eh? Naombea Yanga wasiende robo finali. Huo ndo ukweli, na atakayenichukia anichukie, siogopa, sababu mimi ndo nafsi yangu naposema. Mimi Lunyasi. Sawa eh? Mimi hata ukinikata hivi, mimi natoka damu ya Simba Lunyasi. Hata ikishuka nashuka nayo. Sijui umeelewa? Simba ikihama hapa ikahamia nchi nyingine, sipendi timu nyingine zaidi ya Simba, taifuata iliko.
Rais wako ni nani? Rais wako ni nani?
Rais wangu ni Mama Samia Hassan Suluhu, rais wa nchi. Mama Samia Hassan, mama mlezi wa Watanzania wote, mama anayetupenda Watanzania wote, ndo rais wangu. Lakini timu yangu Simba Sports Club bro.
Kwa nini usipende?
Siwezi kutoka nje ya Simba Sports Club. Wallahi wa billahi, Mwenyezi Mungu ananisikia. Hata unipe mabilioni ya pesa nitakufa masikini, siwezi kupenda timu ya nyuma mwiko katika maisha yangu.
Wote wa Tanzania Shabani.
Siwezi. Timu yangu Simba Sports Club. Sawa? Na watoto wangu, nawapenda watoto wangu. Nawapenda watoto wa watu wengine, lakini watoto wangu zaidi. Najipenda mwenyewe kuliko kumpenda mtu mwingine, sababu mwenyewe najua tatizo langu na shida yangu waga najua mwenyewe. Ndio kama ninavyoipenda Simba Sports Club. Huwezi kuniondoa Simba kwa gharama yoyote. Niwaambie tu, sio mimi nazungumza kama wale wengine. Mtu akipewa 200 anabadilika. Mimi Simba Sports Club mwana Lunyasi, nimeipenda simu hii kutokea ndani ya familia ya damu nchini. Sio hapa nimeipenda kwa sababu mtu fulani kaniambia. Nimeipenda Simba Sports Club kutoka kwenye mioyo ya familia ya damu ya wazazi wangu. Mimi Simba. Kwa hiyo mimi siwezi kumpenda nyuma mwiko abadan katika maisha yangu. Hiyo hakuna, hakuna, hakuna. Nawachukia kuliko wanavyofikiria. Yaani katika mpira nawachukia Yanga kwa dakika 90. Nikwambie katika maisha ya kawaida tutatengeneza maisha mengine. Sina siri hiyo na wala simuungi mkono Yanga. Atakayenichukia anichukie, lakini ukweli ndio huo. Mimi timu yangu ni Simba Sports Club mpaka naingia kaburini. Huo ndio ukweli wangu na sitobadilika kwenye hilo, na siwatakii mema, siwatakii mema. Narudia mara tatu tatu. Siwatakii mema Yanga hata sekunde moja kuhakikisha wanafanya vizuri kwenye michuano ya aina yoyote. Wakishinda liwakute, wasiposhinda liwakute, hilo la kwao. Mimi timu yangu Simba Sports Club
Mbona kama unaambia mabara Young Africans watani wenu wa jadi?
ndio kaliba yangu, kwa sababu napenda mapenzi ya dhati ya timu yangu Simba Sports Club. Simba inipe chochote zaidi ya furaha. Furaha inunuliwi bro.
Yanga
Inanipa chuki katika maisha yangu. Hamna timu siipendi na rangi siipendi kama ya njano na kijani.
Hamna timu siipendi kama nyuma mwiko, nikiiona ni nafsi yangu inaumia na yani inachukizwa. Mimi nasema ukweli. Ujue nisikize kitu nikwambie bro. Mimi niko kwenye mpira muda tu mrefu, umri wangu mdogo lakini niko muda mrefu. Timu yangu ni Simba Sports Club. Na sio ya kupandikizwa kwa sababu kuna mtu alinipa shilingi 2000 nikapenda Simba. Mimi nimependa Simba kutoka moyoni kwangu.
Wengine wanapewa
Wengine kapewa hela. Ukiona mtu kahama kanunuliwa huyo kapewa hela. Mimi Simba. Mimi Simba bro. Mimi Simba Sports Club. Unapoizungumzia Simba unazungumzia Shabani Mpira Pesa. Shabani Ali ndio Simba Sports Club. Mimi najizungumzia kama mimi Simba. Mimi siwezi kuunga mkono Yanga kwenye lolote. Mimi nikwambie labda kwenye maisha ya kawaida.
lakini yeye ndio kwanza kuzaliwa 1965, 1966.
Kubwa jinga. Yanga kubwa jinga. Kwa sababu unapozungumzia Yanga kubwa jinga, huwezi kuzaliwa 36 robo finali unaitafuta miaka mpaka mtu kadhaa kajukuu unatafuta robo, uweze kubwa jinga. Katika rekodi za kafu sisi ndo wakubwa, Yanga kubwa jinga katika rekodi za kafu. Uongo? Leo sisi hata ukizungumzia leo, na nimesikia tuko nafasi ya 6 ya 7 tumetoka. Sasa kubwa jinga liko nafasi ya 14, utalipendaje kubwa jinga? Yanga kubwa jinga bro.
Shabani, tuzungumzie goli la Stefan Aziz Ki kwa jinsi ulivyoliona goli.
Si goli la mipango. Unajua nisikize nikwambie kitu kimoja. Sikiliza. Ibenge kashafuzu kwenda robo. Anachohitaji heshima ya kwenda kuongoza. Hawa wamelia sana kwa dua na sala. Ibenge naye binadamu wana huruma, kawaonea huruma watu. Jana angewafunga wangekuwa ndo marehemu kabisa, kawaonea huruma. Ibenge ujue ni mtu ambaye anaongea mpaka Kiswahili. Kaona hawa watu mimi ngoja washaomuomba miungu yote, miungu ya Wahindi wameomba, miungu ya Waswahili wameomba, miungu ya Waarabu sio nani wameomba, miungu kila Mungu amemuomba, mizimu yote Ibenge akaona bwana isije Mungu akaja kunipalana. Mimi nishafuzu, nitampasua ndugu yangu Mazembe, nitaongoza kundi. Ngoja niwachie hawa watu wafurahi. Ndio maana akamwambia mabeki, mwangalieni mtu kama ataka kupiga sehemu akipata nafasi, mwachieni. Fofana nimemuona karuka tu hivi baadaye katabasamu kwa lile goli kwamba inshallah kile jambo tulilopanga limeenda, ili mradi mtu aweze kupumua pumua.
Ametabasamu kivipi?
Fofana katabasamu kwa sababu anajua lile goli lilikuwa katika information ya mipango yao yani ya kumuokoa mtu ambaye alikuwa anaomba miungu yote. Wameomba miungu yote bwana. Sio kwa nini si vyombo vya habari nyinyi? Si walikuwa wanaomba wale wasemaji wao wanaomba, sijui kocha anaomba, mshabiki utana wa nani wa nyuma mwiko anaomba, si wanamuomba Mungu mpaka wanamuomba Ibenge, baba Ibenge we ndugu yetu we Ibenge, Ibenge tunakuomba Ibenge we Ibenge bila we Ibenge we familia moja Ibenge, wakajitia undugu kabisa na Ibenge. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anasema wenzio wakiomba wape. Ibenge akaonea huruma akasema bora wape, anaenda kumtandika ndugu yake Mazembe, anaongoza kundi. Yeye yule bwana mdogo nyuma mwiko anakuwa nafasi ya pili, anakutana na chuma kule kinachoongoza.
Sio alikisasu haku.
Kisoso hako na nini? Kiswaso hako mtu anakugonga mara tatu hapo, kuna kiswaso. Hapo kiswaso hakuna tena hapo. Kapigwa mara tatu katika mashindano yale. Katolewa kwenye mashindano yale na yule Ibenge. Kachukuliwa gongo mbili jana kashinda yeye moja, hamna kiswaswa. Kiswaswa katika mbili wewe shinda tatu. Lakini kiswaswa anashinda goli moja kama vile mtoto mmoja si mtoto akifa utaumbuka. Iko akawa anashikilia roho, magharibi ya roho watu kila saa ya Allah ya Allah, mpira ueshe refa we. Tena refa jana Mnyarwanda ndugu yetu kutoka kwa mzee Kagame. Kafanya mipango yote yule mwamuzi jana.
Umekiona kiwango cha Pisi Mpumpu Lelo Dube akiwa anakosa kosa langoni langoni.
Yule sio mchezaji bwana, anabahatika tu kwa magoli yenu ya ligi ya Tanzania. Mtu hata akiwa offside akifanya nini goli. Si unaona jana yeye, yani yeye na goli anakosaje kama mule sasa? Wewe unavyoona. Wewe mule chazi ya ua anakuachaje? Chazi ya ua anakuachaje? Chazi ya ua au Ateba anakuachaje? We Dube wewe na goli mipira karibu mingapi anakosaje magoli? Tena uko katika eneo la tukio.
Wanasema baba kaombewe tena.
Labda saa nyingine aende kuombewa dua na yule mchungaji si nani. Lakini yule shughuli hana bwana, shughuli yake ishaisha bwana.
Mkuu mchungaji alisema kuna timu ya wao wataingia robo finali wa kwanza kabisa. Mchungaji alimwambia bibi.
Hayo maneno yake. Kwa sababu watoto wa Mungu upokelewa kwa Mungu.
Si Simba watoto wa Mungu. Kama aliona basi aliona katika miujiza yake. Lakini unapozungumzia Simba unazungumzia watoto wa Mungu inshallah. Kwa sababu sisi tunaamini Mwenyezi Mungu yupo. Kila mtu na imani yake. Tunamuomba Mwenyezi Mungu, na timu yetu inafanya mazoezi. Wachezaji wetu wanakula chakula kilichokuwa bora, wachezaji wetu wanalala sehemu sahihi, wachezaji wetu wana mwalimu aliyokuwa sawa sawa. Kwa nini tusipate matokeo? Na tunamwamini Mwenyezi Mungu kuliko hata Ndumba na Ilizi.
Shabani, Young Africans wanakipiga siku ya Jumamosi mechi yao ya UO Die, kufa ama kupona kwenda hatua robo finali. Unaenda kuisupport Young Africans uwanjani kwa 12.
Nani asupport? Yaani mimi leo niende kusupport Yanga? Nitake lazi bwana. Msiba huo ndugu yangu, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Msiba huo, msiba huo. Mimi nikasupport Yanga? Siwezi. Yaani mimi nikwambie kitu bro, mimi huwaga sina, mimi huwaga sinaga siri. Kwanza mechi za watu ambao hawajielewi mimi uwanjani siendagi. Mechi ukiingia uwanjani wanakuona wewe muda wote umeenda kuwaroga tu. Sasa mimi nikaangalia mpira wa nini? Siwezi. Watu wa Yanga mipira yao ina vurugu na wanapenda kuona kila mtu akienda kwenye mechi yao analoga. Kwa hiyo mimi siwezi kwenda. Mimi lazima ni kwenye TV yenyewe siangalii hiyo mechi. Kwenye TV. Hiyo mechi siangalii.
Umeona kiwango cha Sead Ramovic, kocha wa Young Africans. Naona watu wanasema ndo mwanzo umeanza vizuri. Robo finali mpaka nusu finali mpaka kuchukua kombe la kabingwa barani Afrika.
Sijui labda malengo yao na kocha wao wenyewe, lakini mimi sioni uwezo wake kwa sababu hata jana wamepata matokeo Ibenge ndio hivyo tu, kwa sababu mechi ilishakuwa katika mfumo wa mipango fulani. Basi mimi siwezi kusema mengi, na mara nyingi siwezi kuizungumzia timu ambayo nikizungumzia nahisi kama kizunguzungu. Naomba unioje kitu kingine, kwa sababu timu ambayo kwenye maisha yangu siipendi, naichukia kuliko ni Yanga. Siipendi. Kwa hiyo ukiniuliza muda mrefu swali la kuhusu Yanga, yani itakuwa kama vile yani kama yani siku ya leo unaniharibia siku. Niulize timu za mpira, niulize Azam FC, naona matunda yao, wametengeneza uwanja mzuri, nimeona timu yao.
Ulize Simba kuingia robo finali.
Niulize Simba kuingia robo finali. Niulize Simba Queen sasa hivi na ndo wanaongoza ligi ya nani ya wanawake. Yaani hivyo na ndio vitu inabidi uniulize. Unauliza timu ambayo mbugila mbugila ieleweki, huwezi kuniuliza vitu.
Ulize habari ya semaji.
Semaji la Simba Sports Club Ahmed Ally, mwamba kweli kweli, na anaunguruma sasa hivi Angola, anafika Dar es Salaam anaunguruma tena, chama lake linafanya mambo mazuri, na tunamsubiri ndugu yetu, twende naye kwenye hamasa, twende tukatwange ili uwanja wetu Benjamin Mkapa siku ya tarehe 19 ujaze. Lakini tumwambie Ahmed arudi nyumbani, tunamsubiri akuye nyumbani, aje nyumbani Tanzania, tunamsubiri katika hamasa, tuhamasishane tukajaza Benjamin Mkapa, na tutaitikia wito wa kwenda kujaza Benjamin Mkapa kuhakikisha tunamfanya Constantine kama Oloya.
Shabani, nataka kuniahidi kitu. Ikitokea Young Africans amefuzu robo finali, una nini cha kuniahidi? Maana ulisema Young Africans atafuzu, akifuzu robo finali.
Akifuzu robo finali Yanga African, akifuzu robo finali Yanga Africa, basi mimi Shabani nafsi yangu mwaka mzima itakuwa ina chuki vibaya mno. Yaani nitachukiana na watu sana kwa sababu nitakuwa sina amani, kwa sababu nawaombea mabaya mno. Yaani mimi nasema tu nawaombea mabaya mno hawa watu. Yaani mimi wale nawaombea mabaya, kwa sababu siwataki hata, kwa sababu watu wale sio watu wa mpira bwana. Ujue mimi nazungumza haya na chuki hilo kwa nayo kwa sababu kuna watu wa Simba najua watanichukia, ila mimi nazungumza kilichokuwepo. Hawa ndio walosababisha sisi miaka ya hapa karibuni chini ya huyo rais wao. Hawa ndio walikuwa wanazipokea timu pinzani. Hawa ndio walikuwa wamewaambia timu pinzani kwamba sisi kuna vitu tunafanya kwenye vyumba mbele chini ya huyo mzungu wa Tanzania, mzungu, unamjua mzungu? Alikuwa anawaambia mzungu, wao wenyewe wanamjua mzungu.
Mzungu simjui. Na sasa hivi anahamasisha mashabiki.
Mzungu hana shughuli tena, mzungu. Walikuwa kuna timu iliambiwa kwamba sisi kuna vitu tunafanya kwenye vyumba, akatupa kashfa kubwa sana. Hawa watu ndio waliwapokea watu airport. Rais wao anaongoza sasa hivi ndio aliongea na timu ambayo tunakuja kupambana nayo hapa kuhakikisha tunaenda hatua inayofuata. Wachezaji anawaambia njoeni tutawasaidia. Nimekuwa na moyo gani mimi leo Shabani niwapende hawa watu? Siwezi, mimi sio mnafiki.
Nasikia amerudi mzungu kwenye kitengo.
Atajua mwenyewe, lakini hana maana yote. Sawa sawa na mtu ambaye ulikuwa gerezani miaka mingi hapo ukarudi, kila mtu akwambia alikuwa wapi? Alikuwa jela huyo. Alikuwa jela mwana, alikuwa jela huyo. Na ndo kama mzungu.
Alikuwa jela huyo, alikuwa jela huyo. Ah bana, msaidieni hata 2000, alikuwa jela huyo. Si unaona sasa hivi hakuna nyota, hamna nini, ambaki maneno sasa hivi. Sasa hivi kilichobaki aandike kitu cha Simba tu, watu wamtukane tukane apate viewers. Sasa hivi viewers wake wanapata kwenye matusi ya Simba. Hana singine.